Ukienda kwenye dabi kwa mawazo kwamba mpinzani wangu dhaifu hali, utaingia chaka. Vitu vitatu nimevitaja. Mpaka imeitwa Kariakoo Dabi, ina upekee wake, ina umuhimu wake na ina ugumu wake. Na maanisha mchezo wa Jumamosi una upekee wake, una umuhimu wake na una ugumu wake. Sisi kama Yanga mpaka sasa hivi ninavyozungumza na nyie, sisi hatuitazami Simba kama nyie mnavyoitazama waandishi. Sisi Yanga tunavyoitazama Simba ni tofauti na nyie wote waandishi mnavyoitazama. Sisi tunaitazama timu Simba kama timu tishio ambayo tunawania nayo ubingwa. That's number one. Sisi kama Yanga tunaitazama Simba kama timu tishio tunayowania nayo ubingwa. That's number one. Number two, tunaitazama Simba kama timu yenye wachezaji wazoefu ambao wamecheza michezo mingi mikubwa walipotoka na msimu huu. Number two, Yanga tunaitazama Simba kama timu yenye wachezaji wazoefu ambao wamecheza dabi kwenye nchi tofauti tofauti, lakini wamecheza michezo migumu msimu huu. Namba tatu, Yanga tunaitazama Simba kama timu yenye viongozi makini. Yaani mimi ukiniambia nitaje viongozi makini kwenye ligi, Simba siwezi kuacha kuwataja. Nitawataja. Watu wana uzoefu na wanajua mipango ya kushinda mechi. Nyakati mbaya kila timu inaweza ikapitia, lakini haiondoi umakini na ubora wa viongozi ambao wako nao.
Mitatu ya nguvu ya Rais Samia. Ya Rais Samia.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.